Haleluya. Na haina maana utakatifu uko kwenye karama, ila Roho amekuamini utafanya kwa ajili ya mwili wa Kristo. Fanya kwa uaminifu, fanya kwa hofu ya Mungu kwamba amekupendelea kuliko wenzio. Pengine unajua kuna karama zinatofautiana. Kuna karama hii ya hekima, hata mtu hawezi kuja kwako. Una karama ya hekima, labda huna karama ya uponyaji, watakimbilia kwa uponyaji. Yaani mambo ya ushauri walitakiwa wapeleke kwa mtu mwenye karama ya hekima, wanapeleka kwa mtu muombeaji. Unaweza ukakuta anakuombea pale, anatoa vitu tofauti kabisa. Yeye ana karama ya kuombea. Sasa yule mwenye hekima ndo ungefuata yule. Ndoa yangu inanisumbua, mwenye hekima ataanza kutafuta kina na chanzo. Ase hivi sasa we mke wako unamwachiaga hela nyumbani? Toka nilipomwachia mwezi uliopita. Hapo ndo penye mgogoro hapo. Sasa ukienda kwa yule anayeombea magonjwa, yeye atakwambia pepo hilo, pepo hilo. Sasa una pepo hapa kwamba we uachi hela ya mboga, pepo limetokea wapi hapo?
Amen.
Karama ziko tofauti na karama zote zinafanya kazi kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua kanisa la Mungu uwepo wa Roho Mtakatifu upo, ni pale ambapo unaona hizo karama zinafanya kazi na zina ushirikiano na wanaheshimiana wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoona huduma zile ziko ndani ya kanisa zinafanya kazi na wanaheshimiana. Roho ya nabii umheshimu nabii, roho ya nabii hutii manabii wenzake. Haleluya. Katika Efeso 4:11 anasema Mungu aliweka ndani ya kanisa wengine mitume, wengine Efeso 4:11, wengine manabii, wengine walimu, wainjilisti, wachungaji. Wote hao kazi yao ni kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Kibarua chao ni kujenga mwili wa, ili mwili wa Kristo ukamilishwe. Kuna karama, kuna huduma. Roho huyo mmoja anaachilia ndani yake, ndani ya kanisa, ndani ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mmoja umesikia. Jambo la kwanza la kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu.